Asante sana Media Fraternity kwa muda huu. Kwa majina ni Dabiz, wengi wanachanganyikiwa wananiita Diamond Platnumz. Mimi ndiye mwanamuziki bora, lakini Ruto ndiye aliharibu kipaji yangu. 2022 William Samoei Ruto aliharibu kipaji changu, alinidanganya, nikamfanyia wimbo ya campaign na akaniruka. Sasa ndio leo saa hii mimi ningekuwa nimepita Diamond, lakini kwa sababu niko hivi ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Nalia William Samoei Ruto sana. William Samoei Ruto amedanganya Raila pia aende kwa AU kubambana huko, kwa sababu amejua Raila peke yake. Raila ndio angemsimamisha katika kiti cha urais. William Samoei Ruto aliona anaenda term moja, sasa ndiye anabambana kusukuma Raila aende huko. Na Raila Amolo Odinga, ni siku mingi sana mimi nasikia uchungu kwa roho yangu. Ni siku mingi umekuwa unang'ang'ana, tunajaribu tunachota maji mtoni, tunakuja unatobolea nyungu kwa mlango. Raila Amolo Odinga, wakati huu ilikuwa ni wakati mzuri, wakati mwafaka wa kupeleka William Samoei Ruto nyumbani, lakini sasa wewe umefanya mambo mabaya sana kwa kukubali hicho kinyang'anyiro cha AU, kwa sababu kuna watu wengi sana. Amina Mohamed alijaribu hicho kinyang'anyiro akashindwa. Wewe ni nani utashinda? Nakuambia Raila Amolo Odinga, wakati huu tumekuwa tumesema kwamba William Samoei Ruto na taksi zake tumezikataa, lakini sasa wewe unataka tena William Samoei Ruto aende muhula wa pili, na sisi tulikuwa tumekataa jambo hilo. Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee wetu na kuheshimu sana, kwa sababu najua ukipeana Kalonzo aendeshe hii kitu pia Kalonzo ni failure. Afadhali uendorse mtu kama huyu kijana wa Mungiki, yeye aende pale kwa sababu yeye ako na hati ya kushinda, ako na roho ngumu. William Samoei Ruto, unaambia, nikikuja kwa jambo lingine, William Samoei Ruto, unaambia mawaziri wako ya kwamba wasifanye campaign, lakini we mwenyewe unafanya campaign mstari wa mbele. Tangu ulivyoshinda hakuna kazi ambayo umefanyia Wakenya. Umekuwa unafanya campaign ukizunguka na kuweka ushuru na kupiga debe mradi wako wa nyumba. William Samoei Ruto, nataka kukuambia ya kwamba endelea kufanya campaign, lakini ukijua ya kwamba hakuna kazi ambayo umefanyia mwananchi hapa chini. Kila sehemu ya Kenya ukiangalia, Maafrika juzi imekuwa inaua watu, watu wamekuwa wanateseka. Wewe umekuwa unazunguka ukipiga campaign. Mama kama Suluhu kule Tanzania alisimama na Watanzania ambapo kulikuwa na hiyo mkasa, alikuwa anafika hapo. Juzi hapa Embakasi tumekuwa na gasi imeua watu wengi, wewe unapanda ndege unaenda ng'ambo kwa utalii yako. William Samoei Ruto, nataka kukuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna kazi ambayo umefanya, na kazi ambayo kama umefanyia wa Kenya ndio itafanya tena upate. Jinsi ambavyo unaambia mawaziri wako wasifanye kampeni na wewe unafanya kampeni. Baba kwa nyumba anakunywa pombe, anakataza watoto wasikunywe pombe. Mawaziri kama Moses Kuria, na kuomba anza kampeni, kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto iko inaenda nyumbani. Usipofanya kampeni utaenda nyumbani. Afadhali ufanye kampeni hata ung'ang'anie ugavana ama ubunge, mtu kama Moses Kuria wewe, kwa sababu kama hautafanya campaign, the government is going home because William Samoei Ruto is tyranny, propelling his interest, his project so that he can come again to the government. William Samoei Ruto, nataka kukuambia kwamba unaenda nyumbani na vijana mayouth wote, kina Nuru Okanga, vijana wengine wote, kina Eric Omondi, na waomba mjitokeze msimame UMCA, kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua naenda kung'ang'ania usenate kwa sababu Ruto ameharibu muziki wangu sana. Asanteni sana.
Asante sana.